Kitu cha pili nimesema ni tabia. Tabia zinaweza kutufanya tufikie malengo au tabia zinaweza kutufanya tusifikie malengo kwenye taasisi yetu. Tabia, character. Mtu mmoja akaandika mahali akasema, "The first order of things to be changed is me, the leader. After you consider how hard to change yourself, then you will understand the challenge to change others. This is the ultimate test of a leader." Yani, kitu cha kwanza cha kukibadilisha, unajua watu wanavyowekwa kwenye hizi position. Ndio mchungaji, let's say umehamishwa tu, umeletwa hapa, wewe mchungaji umeletwa. Kitu cha kwanza unataka kuwabadilisha wazee wako wa kanisa, nitawabadilisha. Sijui nitawabadilisha vijana. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza. Umepelekwa kwenye taasisi, kitu cha kwanza unataka kubadilisha. Lakini kwa mujibu wa study yetu hapa, kitu cha kwanza cha kukibadilisha ni wewe kiongozi. Kabla hujataka kuwabadilisha watu, wewe kiongozi. Alafu ukishajua ugumu wa kujibadilisha wewe, ndio utaelewa jinsi gani ilivyo changamoto kubwa kubadilisha watu maisha yao. Kubadilisha watu maisha yao. Mtu mmoja akaandika mahali akasema hivi, alikuwa anamuomba Mungu sana alipokuwa yuko kijana, kwamba Mungu nipe neema, nibadilishe ulimwengu, nibadilishe ulimwengu. Akaomba sana, nibadilishe ulimwengu. Anasema akajikuta mpaka amefika karibu na utu uzima, hajaweza kubadilisha hata mtu mmoja. Akabadilisha maombi, akabadilisha maombi. Akasema Mungu, naomba unipe neema tu nibadilishe hata wale ndugu zangu wa karibu, baba yangu, mama, wadogo zangu hawa, naomba unisaidie nibadilishe hawa. Anasema akajikuta mpaka amefika kwenye uzee, siku zake zinahesabika karibu afe, hajabadilisha hata mtu mmoja wa nyumbani kwao. Anasema akaanza kubadilisha maombi, akasema Mungu, naomba nibadilishe mimi. Akasema naomba nibadilishe nani? Mimi. Akasema sasa kama ningeanza hayo maombi tangu nilipokuwa kijana kwamba Mungu nibadilishe mimi, basi ningekuwa nimefika mbali sana. Maana yake ni nini? Huwezi ukabadilisha mtu yoyote kama kiongozi au kama mtu yoyote hapa kama wewe hujabadilika. Haiwezekani. Your character lazima iwe changed, lazima ibadilike ili kubadilisha wengine. Ili kubadilisha wengine. Mtu mmoja akaandika kwenye kitabu chake akasema, akatoa mfano akasema, mchungaji aliyefanya kazi kwa miaka karibu 20 alikata tamaa, akaacha hiyo kazi ya uchungaji kabisa akiwa amekasirika. Akaenda kuwa director wa mortuary. Director wapi? Wa mortuary. Mkurugenzi wa mortuary kule, anaratibu kule kuweka weka hizo nini maiti na nini na nini. Lakini amekataa, amekimbia kwenye uchungaji aliyoufanya miaka 20. Akaulizwa kwa nini? Alisema kwa sababu nimetumia miaka 3 kumrekebisha Fred, lakini bado Fred ni mlevi. Miaka 3 najitahidi kumrekebisha aache pombe, lakini sikufanikiwa. Anasema nikatumia miezi 6 kusuluhisha ndoa ya Susan na mume wake, lakini kilichotokea walikwenda mahakamani kufaili divorce kwa sababu, kwa hiyo mimi nilifeli. Nilitumia miaka 2.5 kutaka Bobu aache uraibu wa madawa ya kulevya, lakini nilishindwa. Mpaka leo Bobu ni mraibu mkubwa wa madawa ya kulevya. Lakini anasema hapa mochwari, hapa nikiwaambia ile maiti nikivuta mguu hivi unanyoka, nikivuta shingo hivi nanyoka. Kwa hiyo hakuna kinachonibishia, kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo niko vizuri. Niko vizuri. Nini nataka kusema? Nataka kukwambia kwamba Wewe kama kiongozi, watu, people are complex being. Yani tunahitaji uvumilivu katika kuwabadilisha watu. Tunahitaji uvumilivu mkubwa, kumuomba Mungu, kuchukuliana nao, kuwaelewesha. Wengine watakasirika, wengine watakusema vibaya, wengine watafanya hivi, kwa sababu sio kitu rahisi. Rahisi ni kumtengeneza tu maiti aliyokufa kule na kumweka hivi hata anatii kila kitu, lakini sio binadamu. Kwa sababu kwa hulka zetu hakuna mwanadamu anayetaka kusahihishwa, kuambiwa kwamba hapa umekosa, hapa umefanya nini. Yaani unatengeneza uadui. Kwa hiyo usipobadilika wewe kwanza, utajaa na miasira, utajawa na mijazba, utajawa na nini? Watu watafikiri kiongozi gani sasa huyu? Muangalie kiongozi gani? Ndio maana nasema hawa watu wote walio kwenye box hili kwenye box, tabia zetu zitatestiwa. Watu watatesti hasira yako. Watatesti hasira yako makusudi. Na shetani atawasukuma sukuma. Watatesti uvumilivu wako, una uvumilivu kiasi gani? Watatesti uaminifu wako hapa. Watu watatesti utakatifu wako, watautesti. Watatesti. Watatesti. Ndio kaka anasema hapa, anasema huyu naye huyu kaokoka analipuka lipuka na mahasira hasira namna hii, huyu. Umekukanyaga kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtu mmoja akaandika mahali akasema, leadership is not position or title, but ability to influence people, make people follow you. Uongozi sio hizi nafasi hizi, title hizi, hivi vyeo hivi. Ni uwezo ulionao wa kuwa influence watu wakufuate kitabia, kimaono, kifikra, kimtazamo. Kama watu hawawezi wakakufuata, you cease to be a leader. Na influence, humwambii mtu nifuate, mtu anakufuata mwenyewe kwa sababu ameona. Humwambii mtu ndasa nifuateni, nifuateni. Unawa influence watu kwa tabia yako, unawa influence watu kwa neno lako, unawa influence watu kwa fikra zako, unawa influence watu kwa matamshi yako, unawa influence watu. Niliwahi kuambia, yani unajua sisi wote hapa tuna kila mtu anamuinfluence mwenzake hapa tulipo. Yaani unapokaa na mtu whether unajua au hujui, yani unamuinfluence mwenzako. Mimi nimekaa na mke wangu sasa sijui miaka mingapi, 10 na ngapi sijui. Yaani kuna vitu mimi nimemuinfluence bila yeye hata kujua. Anakuwa kuwa kama mimi wakati mwingine, yani bila yeye kujua automatically. Na kuna vitu ambavyo yeye ameni influence mimi hata bila mimi kujua. Na hata hapa tulipo, hapa tunapokaa hapa kanisani, yani hapa tunapeana influence. Niliwahi kuambia mimi sijawahi kumuona babangu akimpiga mamangu. Na nilisema sitakaa nimpige mke wangu kwa sababu baba alini influence. Hakuniambia kwamba usipige mke wako. Lakini alini influence, yani alinifundisha bila yeye kujua kwamba ananifundisha. Ukienda kwenye kanisa ambalo mchungaji anapenda sana kukumbatia kumbatia watu, kusalimia ndio kwa kumbatia hivi mchungaji. Vijana wake wote watakuwa hivyo tu. Ana wa influence. Lakini unaona hapa mimi nakumbatia kumbatia watu. Na unaonaje vijana wangu? Hawana time hiyo, watakupa mkono tu kwa sababu hawaoni baba wao wakifanya hivyo. Hawaoni, hawana hiyo influence. Lakini wangekuta baba ndio hivyo na wao wangetakataka hivyo hivyo kila hivyo hivyo. Kwa sababu unawa influence. Lakini akikupa mkono tu imetosha. Labda kama unahusika naye sana kwa karibu au sijui imetokeaje, labda very rare. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu.
Mtu mwingine akaandika mahali fulani akasema, leadership begins with the heart, not head. It flourish with a meaningful relationship. Uongozi, ndugu zangu, Alex, tuko pamoja? Yaani unaanza na moyo, sio kwamba unajua sana, unajua sana. Kwa sababu mtu mwingine aliandika akasema, we teach what we know but we produce what we are. Yaani utakuwa na information, hayo ndio unayafundisha kwa sababu ndio unayajua, lakini kuproduce, kuzalisha kitu, kuzalisha watu, unawazalisha vile ulivyo. Kama muongo utawazalisha watu waongo, kama mchoyo utazalisha watu wachoyo, kwa sababu kuzalisha hakutokani na yale unayoyafahamu kwenye akili. Vile ulivyo, vile ulivyo. Ndio maana karakta ya kiongozi ni muhimu sana. Hata watoto ndani ya nyumba, watoto hawajifunzi yale wanayoambiwa na baba yao na mama. Watoto wanajifunza yale wanayoyaona baba na mama wanafanya, hayo ndio wanajifunza. Yaani ndio yanawaingia kweli kwamba baba anafanya hivi, mama anafanya. Hata mngetoa maneno kiasi gani, hayo watoto wajifunze katika hayo. Wanajifunza. Siku moja tukakaa na mke wangu, kakaa kule na simu yake na mimi kuna simu yangu, nikamwambia, yani mtoto wetu hiki ndicho anachojifunza, kwamba yani hiki ndio anachojifunza. Yani hatuambii kwamba baba mnanifundisha hivi, lakini anavyoona ile staili pale ndani kwamba kija baba kule mama kuna simu zao namna hii. Hata yeye ndivyo hivyo, hata atakapokwenda kwenye ndoa yake, kwa sababu ndio ameona kwetu, ndio ameona kwetu. Kwa hiyo inaweza ikaja kumletea shida sana kwenye kizazi chake na kuja na mume wake kwamba hakuna time ya kukaa na mume wake, kwa sababu hata time, kwa sababu ndio amejifunza kutoka kwetu. Mpaka siku moja katika sasa kuvutana na mke wangu nikamwambia, sasa kama tunafika humu ndani tuchukue hizi simu zetu wote tukaweke pale pale, tuweke pale, alafu tukae hivi hivi, ili hata watoto wafike mahali wajifunze kwamba tunapofika nyumbani is a family business. Tuongee, tuzungumze, tufanye nini. Simu kila mtu atakuwa nayo mtu anapokuwa na wakati wake. Lakini tukikaa hivi, hata kama hatuna cha kuzungumza, tutazamane tu namna hii, lakini tunatengeneza kitu. Mtoto anajifunza, hawaambii kwamba anajifunza, lakini kile ndicho kinamuingia hasa, kinamuinfluence. We produce what we are, tunazalisha vile tulivyo. Wewe ukoje hapa kanisani? Ukoje wewe? Wanaokuja watakukuta wewe ukoje. Hivyo ndivyo unazalisha, hivyo ndivyo unazalisha. Sio yale uliojaza humu, hiyo information or knowledge. Hapana, vile ulivyo. Mtu mwingine akaandika akasema, people doesn't care what you know until they know kwamba wewe una care. Hawajali watu hayo ulionayo, unajua mambo kiasi gani, mpaka watakapojua kwamba wewe unajali. People don't care how much you know until they know how much you care. Kiongozi. Sasa dhana iliyoko hapa ni dhana ya ushirikiano, ni dhana ya team player. Sasa ziko tabia nataka nizizungumze hapa. Ziko tabia ambazo nataka nizizungumze kwa haraka haraka, afu nitawapa homework kama kawaida yangu. Hapa kuna tabia ambazo zinaweza zikaua hawa watu wasifanye kazi kama timu. Na hawa watu wakishindwa kufanya kazi kama timu, lengo halitafikiwa. Na ndio maana kocha huwa anawafundisha wana, wewe ukianza mpira piga kwa namba 2, namba 2 anarudisha hapa, yule anapeleka kule, Hivyo. Yaani ule mkeka unasukwa ule, unasukwa ule mpaka mnakwenda kule mnafanya nini? Mna score goal. Sawa sawa? Sasa moja kati ya tabia inayoweza kuua hii, ima tuko pamoja huko nyuma, kutokuwa na ushirikiano. Yaani mtu anakuwa ni mbinafsi, hatoi ushirikiano kwanza. Hiyo itatunyima ushindi. Na anaweza kuwa na sababu zake. Nilisoma kitabu kimoja, jamaa mmoja akaandika akasema kulikuwa na mwanajeshi alikuwa amepigwa, amejeruhiwa vitani. Kwa hiyo wakamleta mahali kwa ajili ya kumtibia majeraha. Na wenzake kule wakawa kama wamesimamisha nini? Wamesimamisha mapigano hivi, wanajipanga. Alivyokuwa hospitali akasikia kwamba wenzake wamefanya nini? Wamerudi, wanaendelea na mapambano. Alitoroka hospitali akiwa na majeraha, amekwenda vitani. Walipomuuliza kwa nini umeondoka, usisubiri kwanza upone? Akasema kule vitani ushindi unategemea ushirikiano wetu, na nafasi yangu mimi ni muhimu, kwa hiyo ilikuwa lazima niende nikatoe ushirikiano. Imagine kwamba mimi nisipokuwepo nafasi yangu ile itapwaya na wenzangu watakosa ushindi. Kwa hiyo lazima niende nikatoe ushirikiano pamoja na majeraha aliyokuwa nayo. Kiongozi kwenye nani yoyote hapa, kwenye chumba chochote hapa, lazima uthamini ushirikiano na wenzako. Ushirikiano na wenzako. Wape wenzako ushirikiano wa kutosha ili tufanye kazi kama timu. Ukiwanyima wenzako ushirikiano, hatuwezi kushinda. Imagine hapa panawasha, hapa panawasha, hapa mimi panawasha. Ubongo unatoa taarifa mahali kwamba hapa panawasha. Umeona? Ukishatoa taarifa, mkono anaambiwa nenda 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 kakune hapa panawasha. Mkono unanyanyuka, unafanya nini? Unakuja unakuna hapa. Alafu kichwa hiki kinajisikia vizuri kwa sababu ya ushirikiano. Lakini hapa panawasha, afu mkono unakataa, unasema mimi sitaki, mimi sitaki. Pataendelea kuwasha, atajikunaje huyu? Wewe ni kiungo muhimu sana. Ni kiungo muhimu sana. Ukisusa unatunyima ushindi. Ukiringa unatunyima ushindi. Ukijivuna unatunyima ushindi. Usijiangalie wewe. Yule mwanajeshi yule angejiangalia yeye na majeraha yake, asingeenda kule kwenye vita kwa ajili ya kutoa ushindi. Asingeweza kwenda. Ukijiangalia wewe ulivyoumizwa, ukaacha kutoa ushirikiano, unatunyima ushindi na unamkosea Mungu sana. Usijiangalie wewe, angalia mahali Mungu alipokuweka, toa ushirikiano. Iwe ni kwenye kwaya, iwe ni kwenye praise, iwe ni kwenye vijana, iwe ni kwa wamama. Hata kama umekwazwa, umejeruhiwa, swala sio majeraha, swala nafasi yako ya kutoa ushirikiano ili tupate ushindi. Tuko pamoja ndugu zangu? Tuko pamoja? Hilo ni jambo la msingi sana. Jambo la msingi sana. Na sifundishi hapa ili kukujaza information kwenye kichwa, sio lengo langu. Lengo langu na kufundisha hapa ili tuwe haya mafundisho. Tujitafute, anavyosema kaka hapa, tujipate. Sawa sawa, tujitafute na tujipate, tuishi haya mambo. Hatufundishi tujaze knowledge kwenye kichwa, sio lengo langu, sio kusudio langu. Kusudio langu tuwe vile Mungu anavyotaka. Unajua, unaweza wewe ukawa hujafika chuo, hujafika sijui hata form 4. Nataka nikwambie hivi, elimu sio formal tu, hata informal. Yaani haya mambo haya, ungekwenda chuo kikuu ungelipia school fees hatari sana, kubwa. Lakini Mungu ameamua uyapate kwa level yako hiyo hiyo. Sasa usije ukayapuuzia, yatakusaidia kama sio kwenye kanisa hili, kokote Mungu atakapokuweka utakuwa kwenye level fulani. Labda niseme tena kitu kingine, Mungu ananiletea hapa. Unajua kwenye taasisi nyingi watu wanashindwa kufanya kazi sio kwa sababu hawana ubora wa taaluma walizonazo. Watu wanashindwa kufanya kazi kwa sababu wamefeli kwenye mahusiano.
Kwa nini wamefeli kwenye mahusiano? Kwa sababu ya tabia zao. Kwa hiyo anashindwa kucope na manager, anashindwa kucope na supervisor, anashindwa kucope na mfanyakazi mwenzake. Kwa hiyo anajikuta kwamba mazingira hayamfai tena, anaondolewa, sio kwa sababu hajui kazi, kwa sababu ameshindwa kuwa na mahusiano mazuri na wenzake. Hii kitu ni full of mahusiano. Full of mahusiano. Na uhusiano wa kwanza ndio tunasema kwamba mtu lazima azingatie kutokuwa na kukwepa hiyo hali ya kutokuwa na ushirikiano, kwa sababu inavunja connection. Lakini tabia ya pili ni kiburi. Kinafanya hii kitu isifunction, isizae matunda, kiburi. Na juzi tulipita darasa la kiburi hapa. Si ndio? Wangapi walikuwepo leo Jumapili? Naamini tulipata ile dozi ya Roho Mtakatifu vizuri kabisa. Wenye kiburi kuna harufu za majivuno, kuna harufu za ujuaji, kuna harufu za ubishi uliopitiliza, kuna harufu za mambo mengi. Yatafakari yale, yatafakari afu muulize Mungu. Sasa hicho kitaleta mkwamo katika timu yetu ya ushindi. Ukishajiona wewe unajua sana kuliko wenzako, maanake kuna karoho kadharau kanakuja. Kuna karoho kudharau michango ya wenzako na nini, kwa sababu wewe unafikiri ndio. Kwa hiyo hata unaweza usikubali mawazo ya wengine kwa sababu unafikiri wewe you are the best. Yaani katika hii usijione kwamba unajua sana, wala usijione kwamba hujui kabisa. Kaa hapa katikati. Tunasema Kiingereza, usiwe na superiority complex na usiwe na inferiority complex. Kaa hapa, uwe na self, na your self esteem. Uwe hapa, ujithamini tu hapa, ujione tu wa thamani hapa. Unaweza kucope na huyo, unaweza kucope na huyu na ukafanya mambo yaende vizuri. Lakini kila watu wakisema najua hiyo, unajua. Kila watu wakisema anajua hiyo, unajua. Sasa wewe ndugu yetu, kuna kitu kweli haujui? Yani wewe unajuaga kila kitu. Na hata kama unajua, kwani huwezi kunyamaza mtu akakuelewesha? Ukinyamaza bila kumwambia kwamba unajua, utakuwa umepungukiwa nini? Akakwambia tu, akakwambia, kumbe wewe moyoni mwako unajua kwamba mimi najua, lakini muache tu anieleze. Lakini unapomwambia mtu najua mimi, maana unamfunga kwamba hata kitu kingine asije akakwambia wakati mwingine, kwa sababu wewe ni mjuaji wa kila kitu. Nataka nikwambie hivi, unajidanganya. Huwezi kujua kila kitu. Na kuwa kwako kiongozi au kuwa kwako mchungaji kiongozi, sio kwamba wewe unajua kila kitu. Ni neema Mungu tu amekupa. Kuna watu huku wanaojua kuliko wewe mchungaji hapa. Kazi yako wewe ni kufanya nini? Kama coach ni kutumia vile vipawa. Huyu kwa hivi, huyu kwa umepata mawazo ya hawa, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu uko kwenye top basi wewe unajua kila kitu. No. No, sio kweli. Sio kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tabia nyingine inayoweza kutuondolea ushindi hapa ni kutokujituma au uvivu. Uvivu. Mtu asiyejituma kwenye hili, atatunyima ushindi. Kazi hii inahitaji kujituma. Kujituma, kuamka alfajiri, kufanya maombi alfajiri, kuweka sijui kupanga viti, kusafisha hapa ndani, mazoezi ya kwaya, ni kujituma. Hakuna kitu tunaweza kufanikiwa bila commitment, bila kujituma, bila bidii, haiwezekani. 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 Na kama kiongozi, mimi kama kiongozi top, naangalia timu yangu, najua nani anajituma, nani hajitumi. Kocha anaangalia kabisa mchezaji mzembe hajitumi, akishapokonywa mpira hataki kufuatilia tena, basi kashakata hajitumi. Lakini mchezaji makini akinyang'anywa mpira anafuatilia, anakimbia, anakimbia kwenda kurudisha, hakati tamaa. Daniel, unajituma?
Najituma sana baba.
Na waangalia hata kwenye kucheza, najua nani ni mzembe hajitumi, nani anajituma. Naona.
Mwenyewe unaona.
Naona kabisa. Vipi kwenye kucheza bado hujitumi, hujishughulishi? Hujishughulishi. Haya.
Tabia nyingine ni uchonganishi, uchonganishi, uchonganishi. Hizi position. Atatoka hapa kaenda kupeleka hapa. Atatoka kaka alikuwa anasema hapa. Katoka hapa kana. Yaani unabomoa timu, unabomoa timu. Unabomoa timu. Uchonganishi. Unabomoa timu. Kitu kingine ni kufanya kitu kwa kujisikia. Yaani unafanya jambo pale wewe unapojisikia wewe. Nataka nikwambie hivi, kiongozi hafanyi jambo kwa sababu anajisikia, anafanya jambo hata pale asipojisikia. Huyo ni kiongozi. Ukiona kiongozi anafanya jambo kwa sababu amejisikia, yani hafai kwenye timu yetu. Atatuangusha. Atatuangusha. Kwa sababu kwanza hataenda na wakati. Na kama hataenda na wakati, matokeo yake vitu vitafanya nini? Vitakuwa vimerundikana, kwa sababu hatuendi na muda mpaka Mama Mambeta ajisikie, mpaka Gerard ajisikie, mpaka Ima ajisikie, mpaka John ajisikie, mchungaji hajajisikia kuja kuhubiri mpaka aombwe ombwe. Hapana, hapana, hapana. Ili tuwe na timu ya ushindi, lazima tufanye mambo sio kwa kujisikia, hata pale tusipojisikia, kwa sababu lengo letu ni kutengeneza ushindi. Kwa hiyo sijisikii, lakini sema hapana, hapana, nitawakosesha wenzangu ushindi, ngoja niende, ngoja nifanye. Tukikaa kwenye laini hiyo, mimi nakwambia Mungu atatukuzwa sana. Mungu atatukuzwa sana. Tunatangaza mfungo mpaka nijisikie. Mpaka nifanye nini? Nijisikie. Wewe haupo kwenye hii connection. Unajua, liangalie ili kitu kizuri. Yaani hakuna mahali ambapo kuna box liko peke yake, hakuna. Yaani limeungana namna hii, kuna vitu vimeunganisha. Yaani vyote hivi vimeunganika. Hakuna cha kujisikia hapa. Hapa hakuna cha kujisikia. Kiungo kimoja kikiumia, vyote vinaumia. Wewe utajisikia lini wakati wenzako tunafunga? Wewe mpaka ujisikie, utajisikia lini? Kwa sababu una uroho wa kula, lini utajisikia? Mpaka mwaka unaisha utafunga, utajisikia lini? Utajisikia lini? Lakini tabia nyingine itatukosesha ushindi ni mashindano. Mashindano. Hapa hatuhitaji mashindano. Ukiona wachezaji wanashindana kwamba sasa, yani hao wataangusha timu, wataangusha timu. Hapa hatushindani. Hapa tunashirikiana, kila mtu kwenye nafasi yake. Katibu kapiga pigi mpira sijui kwa nani, mwenyekiti wa vijana kapiga kwa mwenyekiti sijui wa praise, mwenyekiti wa praise kapiga kule. Yani ni ushirikiano zaidi kuliko mashindano. Hatutafuti star hapa. Kila mtu ana uwezo wake, kila mtu ana karama yake, ana kipawa chake. Hapa tunatafuta ushirikiano, tuunganishe zile nguvu zetu ili tutafute ushindi. Lakini ukishatafuta tu mashindano, unatutoa kwenye ushindi. Unatutoa kwenye ushindi. Unatutoa kwenye ushindi. Ndio maana mimi niko hapa kuwa train na shauku yangu mfanye vizuri kuliko mimi. Kama ni kuhubiri, muhubiri vizuri kuliko, ndio shauku yangu. Lakini kama mimi nina roho ya kukompiti na ninyi, siwezi kuwafundisha. Maana nasema kwamba hawa watakuja watanizidi, alafu watakuwa nizidi. Lakini mimi nashinda hapa nawafundisha mbinu zote ninazozijua mimi za kitaaluma, za kuchambua neno, za kuhubiri, kwa sababu nataka mfanye vizuri kuliko mimi. Hiyo mimi ndio furaha yangu. Na mbaya zaidi kwamba watu hawa, watu wa namna hiyo ni wachache sana kwenye maisha tulionayo. Wachache sana. Kwa hiyo kama umeipata hiyo fursa, itumie. Itumie. Kuna viongozi hawawezi wakadiriki unyanyue pua namna hii tu unanuka namna hii. Yaani kishaona tu namna hii tayari.
Mimi ninachofanya, Mungu anisaidie, mimi ninachofanya, mimi na pruni tu zile tabia ambazo naondoa uchafu, mimi natafuta dhahabu. Siwezi kukuzuia potential yako isionekane kwa sababu Mungu ameiweka kwa ajili ya watu. Kwa hiyo tutaondoa uchafu ili ibaki dhahabu. Tutakwambia acha kiburi, tutakwambia acha majivuno, tutakwambia acha hiki, acha maringo, tunachotaka dhahabu. Ukichukia shauri yako, ukikasirika shauri yako, lakini sisi tunachotafuta ni dhahabu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya nane itakachoharibu hapa ni kutokuwa na confidence. Yaani ndugu yangu, ukishakosa confidence utaanza mashindano kwa sababu huna nini? Yaani mtu anashindana hana confidence. Jiamini. Jiamini. Mama akiwa hajui kupika, alafu house girl ndo anajua kupika, mama anapoteza confidence. Akakuja, hiki chakula ndo nini? Yaani anakemea kemea tu, mradi tu aonyeshe kwamba na house girl hajui kupika. Mpongeze tu kwamba mwanangu unajua. Hebu na mimi ibia ibia pale, ibia ibia kwa house girl ili ujue. Lakini sio kumkandamiza tu, kumkandamiza tu kila wakati umefoka foka tu, umefoka foka tu. Sasa kwani ana shida gani yeye? Kosa lake ni kujua kupika? Kosa lake ni kujua kupika? Wewe kaa pamoja naye pale ili uibie ibie ujue mtoto wangu anafanyaje hapa. Kakata kata kitunguu kaweka hivi na hivi ujue ili na wewe ufanye nini. Lakini sio kutaka kumharibu kwa sababu ya kipawa chake. Hapana. Kama Mungu amekupa mchungaji watu wenye vipawa vya kuhubiri, vya kufanya nini, jiamini, jiamini. Achia watu wafanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwa na confidence, kujiamini. Sasa nimekwambia kujiamini sana ni kubaya na kutokujiamini kabisa ni kubaya. Kaa hapa katikati. Ukijiamini sana una hatari ya kudharau wenzako, na usipo